Machame baba.
Kutoka Machame mimi bwana.
Asante sana kutoka Machame baba.
Ndio.
Na msalamu alaykum baba.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yaani hata salamu babangu unaitikia Kichaga baba.
Kabisa, nifanyeje ndugu yangu? Nina furaha mno, sijapata kuwa na furaha tangu nizaliwe bwana.
Au sio?
Bwana.
Leo ni yaumul Arafa, umesamehewa dhambi.
Kabisa kabisa bwana.
Yaani makorokoro yote leo umeyabwaga.
Zaidi ya hapo ni mimi, baba yangu ambaye nimemjia, alafu na vijana wangu bwana.
Ndio. Ndio. Mashaallah. Unawaambiaje kule Machame baba?
Nawaambia waishi kwa amani, kwa upendo, wamshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kila jambo jema.
Ndio. Sawa sawa.
Wasipigane, wasali, tubu.
Ndio. Ibada ndio mfumo.
Wafanye kazi kwa bidii.
Mashaallah.
Bwana.
Umesafiri na taasisi gani?
I travel.
iTravel, unaonaje huduma zao?
Huduma zao kusema kweli ni nzuri.
Mashaallah.
Kwa ujumla kabisa.
Ndio.
Taasisi zote za Kiislamu ambazo zimeleta mahujaji hapa zimefanya kazi nzuri.
Ndio. Mashaallah.
Tumeshirikiana kama taifa.
Ndio.
Kule tuko tofauti tofauti.
Ndio.
Huku tumeungana tukawa kitu kimoja.
Ndio.
Hii inanipa faraja kubwa sana. Ndio.
Sasa wale wazee wenzio baba kule nyumbani ambao ni wagumu wagumu kidogo kufikiria hija, wana mashamba baba, wana kila kitu baba, lakini kuhija hawataki, unawaambia nini baba?
Kiboko yako yuko hapo bwana, Macherenga ndio kiboko yao.
Eti.
Na wewe bwana ameshafika mpaka ule nyumbani.
Ila wewe unawashauri nini sasa?
Nawaambia waje bwana. Waje wakachukua hizi, zinatolewa bure tu.
Sawa sawa.
Na ukifa bila kupata hizi na uwezo nao utakuwa umefanya makosa sana.
Ndio. Ndio. Baba umeangamia hiyo. Shukrani baba. Asante sana.
Asante sana. Mbona hujaniuliza hata jina langu bwana?
Baba nimesahau. Yaani nilijua nilianzia huko, kumbe sijaanzia huko. Hebu tuambie jina lako sasa.
Mimi naitwa Daudi Nkya Mangalo.
Daudi?
Daudi Nkya Mangalo.
Daudi Nkya Mangalo.
Mangalo.